Tulikuwa na taarifa ya ndege kuanguka Ziwa Victoria wakati inakaribia kutua kiwanja cha ndege Bukoba, mita 500 kutoka barabara ya kuruka na kutua ndege, ambapo ndege hiyo ilikuwa na abiria 23 na marubani wawili. Sasa baada ya kupata taarifa hiyo, kama ilivyokuwa desturi yetu, lazima tutoe taarifa kwa wenzetu ambao wanakuja kurespondi kwenye hizi ajali za ndege hapa kiwanjani. Kwa baada ya kutoa taarifa, tunashukuru ya responding agencies mbalimbali wamefika, na taarifa tuliyoipata kutoka kwa watu waliokuwepo kwenye eneo la maokozi, kulikuwa na abiria ambao kuna abiria survivors walikuwa wanne, waliojeruhiwa walikuwa 21 na abiria waliopata majeraha makubwa walikuwa watano na majeraha ya wastani walikuwa 15 na abiria mmoja alifariki dunia. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana na mamlaka husika zinafanya uchunguzi kubaini chanzo cha tatizo hilo. Yeah. Lakini hata hivyo, baada ya maokozi hayo, naomba nitoe taarifa kwamba haikuwa ajali bali ilikuwa ni zoezi. Kwa mujibu wa miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa viwanja vya ndege kitaifa na kimataifa, sheria za usalama wa anga mwaka 2006 ya Civil Aviation Act, lakini pia na kanuni za uendeshaji wa viwanja vya ndege Aerodrome Regulations, pamoja na Aerodrome Licensing na Control Act ya mwaka 1974 na kadhalika, zinatutaka kufanya zoezi la uokoaji at least kila mara moja katika miaka 2, lengo likiwa ni kujipima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma, binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali ili kujiweka tayari, lakini pia baada ya kupata kufanya hayo maokozi tuweze kujirekebisha na kuboresha pale huduma zimeonekana kuwa dhaifu au hafifu. Kwa hiyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na hizo sheria kama nilivyozielezea hapo mwanzo, kwa lengo tu kwamba ikitokea ajali ya ukweli tuweze kufanya vizuri. Na naomba nichukue nafasi hii niwashukuru wote waliohusika katika zoezi hili, na tunaomba radhi wale wote ambao.